Ni sehemu muhimu ya ukuaji wa uchumi wa kaunti nchini. Ni sababu hiyo iliyoifanya kaunti ya Meru kuipa kipaumbele ukarabati wa barabara na masoko. Tayari zaidi ya asilimia 50 ya barabara za Meru zimeboreshwa. Kennedy Mureithi ana taarifa hiyo.
Wakazi wa kaunti ya Meru, hasa wakulima na wafanyabiashara, wana matumaini kuwa mapato yao yataimarika kutokana na kurahisishwa kwa uchukuzi wa bidhaa zao kufuatia mradi wa kukarabati barabara. Mradi huu wa kuboresha miundomsingi ya kaunti haulengi barabara pekee, bali pia sehemu za kufanya biashara. Tayari masoko 6 yamewekwa sakafu ya vitofali maarufu kabro.
Huu ni mwanzo mwema, sababu tayari kile ameanza hapa, ame accomplish hii project vizuri na imechukua muda mfupi zaidi. Ukweli kabisa hii jambo hata sisi wenyewe imetutisha, kwa sababu hii project haijamaliza one month.
Kwa mujibu wa naibu gavana Titus Ntuchiu, ambaye pia ni waziri wa fedha katika kaunti ya Meru, mradi huu ni miongoni mwa ahadi walizotoa kwa wafanyabiashara katika manifesto yao wakati wa uchaguzi.
And over the last 2 years, actually 2.5 years now, we have a program of beautifying our towns. If you go to Maua town today, we have laid cabro in that area. You go to Timau, we have cabro. You go to Mikinduri, we have cabro. You go to Ncheru, we have cabro. We've just launched cabro paving in Kianjai. We've just launched in Nkubu, Kibirichia. So all our major towns, Lare has already been done.
Hili ni soko la Gakoromone ambapo shughuli ya kulipandisha hadhi soko inaendelea.
Wakati wa mwaka wa 1990, I mean 2018, bwana gavana alikuja hapa Gakoromone na akatuahidi ya kwamba hapa ataweka kabros, kwa sababu alikuta mboga zinauziwa kwa matope mingi zaidi, na hata wakati huo alikuja alikuta hata sewage inapitia hapo karibu na cabbage.
Kadhalika, ukarabati unaoendelea unalenga kuwezesha wafanyabiashara kuendelea na biashara zao kwa masaa 24 ili kuimarisha uchumi wao na wa kaunti. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti